Bismillah, alhamdulillah. Sisi kama Singida Fountain Gate tumejiandaa dhidi ya mchezo wetu wa kesho na wenzetu KMC. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya ushindani na tuko tayari. Tunachosubiri ni muda tu ufike, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Mwalimu, nafasi za kiushindani ndani ya ligi kuu ya NBC msimu huu zimekuwa kubwa sana. Licha ya nafasi mliokuwepo, bado mna gap dogo na yule ambaye mnakwenda kucheza naye kesho. Yawezekana ushindi dhidi yao ukawapandisha moja kwa moja mpaka nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Labda yawezekana hii ikawa sehemu ya kuongeza ladha ama ugumu wa mchezo huu.
Inshallah, biiznillah, ndo dhamira yetu na nia yetu kesho kupata pointi 3 kwa ajili ya kusogea juu zaidi. Kuhusu kujiandaa kwenye transition na kufanya possession, timu zote za ligi kuu naamini zinafanya jambo hilo. Kwa hiyo sisi tumeona KMC na tumejiandaa kupambana na kukabiliana na hali hiyo ya transition na possession. Tunajaribu kufanya kile ambacho tunaelekeza vijana, wanatusikiliza, lakini kibinadamu kwa mazingira kuna saa nao kama binadamu wanakosea, lakini all in all kama sisi tumeangalia mechi yetu ya mwisho na JKT, tulipata nafasi ya kupata goli lakini baadaye tukasawazisha. Lakini kubwa ni jinsi gani ya kuangalia sasa yale makosa tuliyoyafanya juzi yasitokee na yale mazuri tuliyofanya tuendeleze hapa nafasi. Lakini kila siku sisi tunafanya variation na tunafanya jinsi gani ya kutengeneza hizo transition na hizo mid block. Kwa hiyo naamini kwa jinsi tulivyoanza kutoka Tanga tumekuja Dar es Salaam, vijana wana improve siku hadi siku, na naamini Mungu akipenda inshallah tutashinda kesho biidhnillah.